Niliwaambia hii ni mara ya ngapi? Ya nne. Si ati mtu wako haumangwi, ati juu anakupenda, ni ofa hajawahi pata mzuri. He, watu wengine wanapiga mechi, dereva wa trailer na maroli. Kai. Hata niliona watu wako na shida ya mental. Listen. Hao watu lazima wapige mechi na si kutaka kwao. Mtu kama amemaliza mwezi hajawahi ona bibi yake. Na ni ukweli, na niliwaambia before ucomment ufanye research. Unaona hapa nyuma ya lori hapo kuna kwanga na kamattress. Aka kamattress ukiangalia kalikuwa high density na kameisha. Ni kumaanisha si kulala tu, watu wanapiga mechi, simfanye research. Unasikia kamati ya roho chafu, ulijuaje? Ni ukweli, nilikuwa nabebwa na maroli. Nilikuwa nabebewa mizigo na ninajua wanapiganga mechi kwa sababu si kupenda kwao. Kwanza ukiona wenye wanasimamishwa na wamama wa soko wawabebee mizigo, unajua watu wanapiga mechi roho safi. Eh, si jokes, mfanye research. Hapa kuna mattress. Hakuna hizo trailer zote na hizo lori hizi kubwa ziko na kamattress. Ati unasikia mtu akisema ni ya kulala hapo uongo, wanapiganga mechi. So kama unajua bwanako ni dereva wa tractor wa lori hizo, wawekeeni protection kwa hiyo lori, kwa sababu wanapiga mechi na si kutaka. Niliwaambia saa hii watu ndio wanaomba mechi. Hiyo mambo ya maturity wangu ameokoka, ameokoka wapi na wanapiga mechi? Vitu zingine ni logic. Ni mwanaume mgani atamaliza mwezi kama hajapiga mechi na mjawahi onana? Wawekeeni protection na unamkumbusha, unamwambia bibi, hata ukipatana na Kenya kajaguzwa kanaweza kuwa kalizaliwa nayo, mna create awareness. Hiyo ndio vitu zenye zina trend. Nikiwaambia mnasema ati na exaggerate, simfanye research. Watu wanapiganga mechi. Ukiambia watu, unajua watu wengine hawajuagi zile vitu zina trend. Eh? Hao watu wanakujanga wakisimamishwa na watu wabebee mtu mizigo. Wanapiga mechi ile hata huwezi elewa. Na ni serious na imekuwa serious. Eh? We ukijua tu mtu wako anafanya hiyo kazi na anamaliza mwezi hajawahi kuja kwako, mwekee protection na unakaa unampigia simu, baby, usisahau nilikuwekea. Unajua ile mindset watu wanakuanga nayo ni trust zingine za ufala, ati yeye mtu wangu hawezi nifanyia hivyo, sijui nini. Listen, ile kitu mzuri lazima ukuwe na negativities. Kama una negativities, my dear friend, utakanyangishwa waya. Ile kitu mzuri ni kuangalia vitu, unaangalia vitu vyenye ziko, unajua aya, bwanangu amemaliza wiki 3 hajawahi kuja hii. Unakaa tu hata kama ni wiki mara tatu, unamkumbusha babe. Ukipatana na kamtu kama unasikia kupiga mechi, tumia protection. Nikiwaambia hiyo ndio maturity yenye natakanga, lakini maturity zingine wangu wameokoka. Hata ni chairman wa kanisa, mechi lazima atapiga. Mechi hakunanga mambo ya kuokoka, wachani hiyo ufara mko nayo. Mtu akiamua kupiga mechi hata ni mwili inakataa. Lakini kamati ya roho chafu, wewe hakuna kitu unafikirianga, si ni ukweli watu wanapiga mechi. Nikiwaambia mnakasirikanga. Aya, tutoke hapo, madereva wa Uber. Gani? Hii sasa hata ndio emergency. Kwanza unastukia mtu amebeba mama. Eh, madereva wa Uber, gari, tumieni tu protection walai. Wekanga tu protection kwa gari, ndio unakaa ukikumbuka. Kitu ya kwanza unaona dereva ni kajamaa barubaru, amebeba mama anampeleka sijui Kileleshwa, au ni watu wanakuitisha, hata hao hawananga aibu. Au wanakwambianga nisaidie kubeba hii mizigo. Mkiingia kwa nyumba unatoka na ngiri 5 na umepiga mechi bila protection. Eh, fanyeni research before mtu a comment, si ni ukweli. Ingine nayo niliona ni risky. Kama mwanamke ni wa Uber, hiyo nayo naona hata ni emergency. We mwanamke umebeba mbaba na kwanza, mi vitu zingine hata naona kuna ile profession mtu anafanya unastahili kukua, unajiuliza, ai, hapa kuna mwangaza kweli? Juu kazi zingine matatizo inakuja tu. Umestukia umebeba tycoon na Uber, eh? Mtu ako na doo mpaka anakwambia naweza kulipa hata 20K. So mechi lazima utapiga. Ile kitu mzuri ni watu watumie protection. Eh, nilikuja kurealize vitu zingine hata mkijaribu kuignore, zina happen. Ai, fanyeni research. Watu wa Uber hoe, najua mnajua venye nasema na utapata wengine wakitusiana. Madereva wanapiga mechi ile serious kwa sababu umezoea kupatana na watu wengi na kuna ofa unaweza pewa. Unajua ati hakuna mtu mzuri, kuna ile ofa unaweza pewa.
Niliwaambia hii ni mara ya ngapi? Ya nne. Si ati mtu wako haumangwi, ati juu anakupenda, ni ofa hajawahi pata mzuri. Hata kama bibi yako anafanya kazi kwa Uber, abebe tycoon mwenye anamwambia anaweza mpea hata choani. My dear friend, hata kumbuka kuna kuanga na magonjwa sugu. Atakumbuka after amepiga mechi, amekanyagishwa na waya na mnakanyanga wote. Ile kitu mzuri mna create tu awareness. Unajua ile kazi bibi yangu anafanya ni very risky. Hii na mechi wanamulikana hivi. Vitu zingine ni logic. Hebu imagine wewe ni mama wa Uber ama msichana unaendesha Uber. Alafu umebeba tycoon. Kwanza unasikia venye anachukua simu, unasikia anacheza kadili. Mtu amekupea 50,000. Utakosa kupiga mechi, simfanye research. Hakuna, hata kama unaomba watu wanaanguka, hata kama harusi ilikuwa ya juzi, utapiga mechi. So ile kitu mzuri guys, as long as si mtu wako, tumieni protection kwa sababu mechi zinajileta kwenye mko. Si wewe unataka, ni ofa inakuwa mzuri. So unaona una otherwise guys. Nawapenda sana kwa venye mumenisupport na create awareness, watu watumie protection. Nikiwaambia ukweli mnakasirika. Listen, kwa life yako unastahili kutumia protection kwa everybody apart from yule mtu mnajua maybe mumeoana. Wachana na mambo na relationship. At least mumeoana na unamcreatea awareness hata wewe babe, in case uumwe. Hakunanga mtu mzuri, mwachane na hizo maturity za ufala, utumie protection. Ile kitu mzuri mkiwa real, si hii mambo ya kujifanya yeye bibi yangu ni machua hawezi umwa. Listen, una create awareness. Kama unajua bibi wako ni wa Uber, unamwambia babe, hata better umnunulie female condom umwekee hapo. Akaange nayo kwa sababu mechi nayo yeye na mechi wanamulikana hivi, akipata ofa mzuri lazima ataumwa. Listen, kama bwanako na yeye ni dereva hivyo tu, vice versa, unamcreatea awareness. Na wanawake, wacheni niwaambie, kama unajua unafanya kazi ya Uber na mechi na wewe mnamulikana hivi, nunua female condom uweke kwa hiyo gari, kwa sababu ofa zinakuja mzuri sana. Mwingine aliniambia alibeba mbaba, akasikia ile ndiri anacheza cheza the whole day, alishinda akimzungusha, alimpea 30,000. Huyo akimuita tena si ni mechi hiyo? Ni kamati ya roho chafu yenye itakwambia hatapiga mechi, atapiga mechi na mnaweza kanyaga waya. Thank you very much for the support. See you on my next video. Bye.